Kama ilivyo ada, kila wiki tunakutana hapa kwenye kipindi chetu hiki cha malezi, makuzi ya watoto, mahusiano na masuala mazima ya kijamii. Karibu mtazamaji wangu, fuata nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Hii ni Raising Up Friendship. Ni takriban mwezi mmoja sasa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa akitangaza kwamba wamama ambao wametelekezewa watoto wao waweze kufika katika ofisi yake ili basi wale wa baba ambao wametelekeza watoto waweze kuja na kuitwa ili waweze kutoa matunzo ya watoto. Kila mtu anafahamu kwamba swala zima la kumtunza mtoto si swala jepesi, linahitaji ushirikiano wa baba na mama. Kama si muda basi pesa itahitajika. Hivyo ilikuwa ni siku ambapo wamama, siku ya tarehe 9, wamama wengi sana walijitokeza na wengi wao walikuja na watoto. Kuna aliyekuja na mtoto mmoja, kuna waliokuja na watoto wawili, watatu na kuendelea. Wengine walikuja na watoto wadogo, wengine wakubwa. Ilikuwa tu ni kwamba watu ni wengi sana, lakini vile vile hawakukosekana wababa ambao wao pia walikuja na watoto wao. Halikuwa jambo zuri sana kwa sababu kila mtu alikuwa na malalamiko yake. Wako ambao walifunga ndoa wakaachana, wengine hawakuwahi kufunga ndoa, wengine hawafahamiani sana, wengine hawakuwa hata na mawasiliano ya baba hao. Lakini yote kwa pamoja lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba wamama wale, wababa wale waliokuja na watoto wanaweza kuunganishwa na wazazi wenzao wakashirikiana ili basi waweze kulea na kutunza wale watoto kwa pamoja. Sisi pia Raising Up Friendship tuliweza kushiriki, tulikwenda kuanzia siku ya kwanza, lakini kipekee mimi kama afisa ustawi wa jamii niliweza kuhudhuria pale na kusaidiana na timu ya wataalamu pale kuweza kutoa huduma kwa wamama wale. Ni siku 5 sasa zimepita. Tathmini ya siku hizi ikoje? Tupate mapumziko kidogo, tukirudi tutakuja kuona ni kwa vipi tunaitathmini siku hizi 5.
Raising Up Friendship ni kipindi kinachozungumzia masuala ya malezi, mahusiano, wanawake, kuwapa nafasi watoto wa kike na kuwawezesha vijana kuzitambua changamoto na kuzigeuza kuwa fursa. Ni kila Jumatatu saa 11:30 jioni na marudio ni kila Jumatano saa 6:30 mchana na kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Ni hapa hapa Channel 10 na mimi Hilda Ngaja.
Tuliweza kuongea na wamama tofauti tofauti, kila mmoja akiwa na changamoto yake, lakini kila mmoja akiwa na lengo moja tu, ni kwamba aweze kuunganishwa na mwenzake ili basi aweze kulea yule mtoto vizuri. Watoto wengi walionekana kwamba wanakosa huduma muhimu ikiwemo elimu, malazi, vyakula, lakini maeneo ya kuishi pia ilikuwa ni changamoto. Wamama hao wanaongeleaje zoezi hili, na wao wanaona kwamba kwa kupitia zoezi hili kuna uwezekano wao kuweza kusaidiwa au basi waweze kufanikiwa kuweza kupata matunzo ya watoto wao. Hawa hapa wamama ambao tulikuwa nao siku hii.
Mimi ni mzazi wa watoto wanne, katika wanne ni mapacha watatu. Naishi Magomeni. Lengo la kuja hapa kwa ajili ya kutetea haki za watoto wangu. Baba yao toka alivyoacha hana mawasiliano naye mpaka mimi nianze kumtafuta, na saa nyingine nitakapomtafuta nimpate ama nisimpate, yani nakuwapo ni tabu kihuduma. Mpaka sasa ilipofikia watoto wamerudishwa shule, hawajalipiwa ada, na pia hata kimavazi pia vile ni tatizo, na kodi ya nyumba amekataa kutoa kabisa. Kwa hiyo hata katika familia yake pia vile hamna ushirikiano, wala kwangu hamna ushirikiano, kutokana na yeye mwenyewe amekuwa ni mmojawapo wa kuongea vitu ambavyo si vya ukweli ndani yake. Kwa anakuwa ananitilia mimi ubaya katika familia yangu vile vile. Kwa hiyo lengo langu la kuja hapa ni kupata msaada na kusikilizwa kwa ajili ya watoto wangu hawa wanne. Na hakika kwa swala hili Mwenyezi Mungu atajalia nitafanikiwa inshallah. Kiukweli namshukuru Mheshimiwa Makonda kwa hili alilofanya. Amefanya jambo ambalo la maana sana, ambalo ni changamoto kubwa sana kwa sisi wazazi, yani wa mama ambao tuliotelekezwa na hawa baba. Amefanya jambo la maana. Mwenyezi Mungu naye pia atamsimamia kwa hili.
Mimi naitwa Anastasia, niko hapa kwa ajili ya huyu mtoto. Babake alimkataa siku nyingi sana, kuanzia akiwa tumboni. Alidai nitoe mimba, ila mimi sikutaka kufanya hivyo. Nimehangaika naye kuanzia akiwa mdogo mpaka hapa alipofika, nahangaika naye hivyo hivyo. Sababu nimezaa mtoto wa kike, ndo maana hataki kuhudumia. Kwenye familia yao alidai huwa wahudumii watoto wa kike, Wao wanahudumia watoto wa kiume, ndio maana hata kwenye kabila yao huwa hawalisi watoto wa kike mali, kwa sababu hawana nafasi. Mwanamke ni wa kuolewa. Walishaniambia nilee mtoto akikua aolewe, hana muda wa kumsomesha wala hahitaji usumbufu wa aina yoyote ule.
Ushauri wangu kwa baba, wasitelekeze watoto wao, maana wamama pekee yetu hatuwezi. That's why wanasema vidole viwili huvunja chawa, kimoja hakiwezi.
Hakiwezi.
Yeah.
E, ni kweli,
Na ni mateso mengi tunapitia. Mimi kama mama naweza nikasema ni wamama wengi sana wanapitia hichi kitu, ndio maana kuna umati mkubwa.
naelewa. Na we ni ujasiri, umeweza kuja kuongea, wanawake wengi wanashindwa.
Yeah. Kuna watu wengi wanakata tamaa. Mimi pia nilishawahi kukata tamaa, natamani hata kujiua. Nilikuwa unataka umuue hata mtoto. Ni kitu kizuri sana mheshimiwa alichokifanya na nampongeza kwa sababu viongozi wengi hawajaona hili tatizo, ni janga kubwa, janga la kitaifa naweza kusema.
Haya changamoto nilizopitia nyingi kwa upande wa mwanangu kwenye malezi, yani namlea mwenyewe nikiwa peke yangu kama mama. Ukimpigia babake simu, mtoto hivi, mtoto anahitaji huduma, sana sana anakupa jibu, nigie mtoto wangu nimpeleke Morogoro kwa mamangu. Yaani kwanza cha kwanza kinachoniumiza wazazi kuwatetea watoto wao wa kiume, kuwatetea mlete mtoto huku, yani ile inaletea kiburi ambayo sisi wazazi, yani sisi tuliozaa nao tunapata mateso kwa baba kupata huduma.
Wale wazazi wa kiume.
Mtu anakuambia mlete mtoto huku, mtoto ukiangalia na miezi 6, unampelekaje mtoto? Anakuambia mlete mtoto huku, mtoto ana mwaka, unampelekaje mtoto wa mwaka kwa bibi?
Haiwezekani.
Kwa hiyo kile kitendo mimi kwa kinaniumiza, ninampigia simu, halo, nahitaji pesa ya mtoto hospitali.
Wakati
Anakujibu mimi sina pesa, mtoto anaumwa sana, mwache afe. Yaani baba anajibu hivyo.
baba anajibu hivyo.
Yaani mwisho jana nampigia simu, halo, vipi mimi kuhusu huduma za mwanangu? Ananijibu mimi wewe kokote nenda, niko tayari. Yaani anajivunia ni mama yangu, nikishapata tatizo fulani mama yangu mimi atanitetea, yupo pamoja na mimi. Ndio hicho yani kinaniumiza sana. Yaani wamama, yani tuseme wakwe zetu waache sana kuwatetea nani? Watoto zao.
Lakini pia tumefanikiwa kuongea na maafisa ustawi wa jamii viongozi kutoka katika wilaya ya Ilala, Kigamboni, Ubungo, lakini vile vile Kinondoni. Wao wanatoa tathmini nzima ya zoezi hili, lakini vile vile wanatuonyesha ni kwa namna gani basi changamoto zilivyoweza kujitokeza ni changamoto za namna gani, lakini jamii inahitaji elimu ya namna gani, bila kusahau wao wana maoni gani haswa katika swala zima la kwamba maafisa ustawi wa jamii wapo, lakini jamii haiwafahamu na wala haiwatumii. Hebu fuatana nami.
Rising Up Friendship ni kipindi kinachozungumzia masuala ya malezi, mahusiano, wanawake, kuwapa nafasi watoto wa kike na kuwawezesha vijana kuzitambua changamoto na kuzigeuza kuwa fursa. Ni kila Jumatatu saa 11:30 jioni na marudio ni kila Jumatano saa 6:30 mchana na kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Ni hapa hapa Channel 10 na mimi Hilda Ngaja.
Kwa jina naitwa Joyce Maketa, ni afisa ustawi kutoka Manispaa Ilala. Niko hapa kwa ajili ya zoezi linaloendelea ambalo limeandaliwa maalum na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Makonda kwa ajili ya wanawake na watoto waliotelekezwa na waume zao na kwa kukosa huduma za msingi. Kwanza kabisa, kabla sijaweza kusema chochote, kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuwaza kitu ambacho ni kwetu sisi kama ofisi, kama ustawi wa jamii tunaona ni kitu kikubwa sana amekifanya, kwa sababu ni moja ya kutusaidia sisi kazi zetu. Hizi kazi ni kazi ambazo tunazifanya kila siku katika maeneo yetu ya kazi, lakini kwa yeye ametupa nguvu na ametupa nafasi ya kufanya watu wengi waweze kujua ni wapi waende na wasaidiwe na nani. Kwa namna nyingine naweza kusema kuwa amefanya kwamba afisa ustawi wa jamii ajulikane anafanya kitu gani. Kwa namna hiyo naomba niseme tu kwamba zoezi hili ni zoezi ambalo tuliliona kwa mwanzo, hatukutegemea kuwa na watu wengi sana, lakini lina watu wengi ambayo siwezi kutaja namba kamili kwa sababu bado tunaendelea, lakini idadi ya watu ni wengi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo. Na jinsi muundo wa namna gani tutatoa huduma, kwamba tulijua tutatoa huduma kuanzia hiyo Jumatatu kwa muda wa siku 5, lakini kwa mimi ninavyoliona naona ni zoezi la kukaa zaidi ya mwezi kwa jinsi idadi ya watu ambavyo inazidi kuongezeka na bila kuwa na kupungua namba, bali namba inazidi kuongezeka. Na kwa namna hiyo pia tunaliona kwamba ni lenye mafanikio kwa kuwa tunaona sasa hata wale watu wa upande wa pili wanaokuja wanaitikia, wanaokataa ni wachache, kwa sababu hiyo ni changamoto ambazo zinajitokeza hata kwenye maeneo yetu ya kazi. Tunapokuwa kule kuna wachache huwa wanakataa, ingawa tunatumia taratibu zingine namna ya kuwapata, lakini wengi wamekuja na tumeweza kufanya vitu vingi. Watu wamekubali kupima DNA na tunaendelea na huo utaratibu. Watu wamekubali kuingia mikataba ya matunzo na tunaendelea na huo utaratibu.
Na ushirikiano umeendelea kuwa mkubwa. Na kwa kuangalia ni matatizo gani ambayo haswa yanajitokeza katika hawa ambao wanakuja kwa ajili ya kutelekezwa. Wengi wao ni wale ambao wanakuwa aidha alikuwa ni mke aliolewa, lakini wakaachana, na baada ya kuachana akawa tena hapati zile huduma stahiki kwa watoto ambazo wanazozihitaji, huduma za msingi, chakula, huduma za afya, upande wa elimu, hivyo wamekuwa wakivikosa. Kwa upande mwingine ni wale ambao wanakuja kwa kuwa tu walipewa ujauzito na baada ya kupewa ujauzito hakuendelea tena kupewa huduma na mlengwa, kiasi akapata mtoto akiwa peke yake na akaendelea kumtunza mwenyewe. Au wapo wengi na wamejitokeza wengi sana, na kuna wengine ambao walikuwa wakihudumiwa lakini baadaye huduma zimekuja zikiwa zimekatika, hakuna tena mwendelezo. Kwa namna hiyo naweza kusema kwamba matatizo ni mengi ambayo yanawakuta, na kwa wale wengine ambao hata sasa walikuwa hawajui hata waliozaa nao wako wapi kwa wakati huo, hawana mahusiano nao yoyote, na ndio wengi wamejitokeza. Kwa wengine wanakuja kwa ajili ya DNA ili kusudi waweze kujithibitishia kwa kuwa hawakuwa karibu, lakini wote hao ni watu ambao wamekosa hizo huduma na ndio maana wako hapa. Kiukweli kabisa inaonekana hili tatizo ni kubwa, na ukubwa hili tatizo unatokana na changamoto ambazo tunazo katika jamii yetu, ambazo sababu zinakuwa ni nyingi ambazo zinaweza kupelekea hivyo. Lakini kikubwa tu tunapozungumzia hii swala la kutelekezwa kwa madari ya zoezi hili linavyoonekana ni kwa mitindo tofauti tofauti. Kwa wale ambao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, kuna wale walikuwa na ndoa, na kuna wale ambao walikuwa wameishi kwenye ndoa ambazo hazikuwa halali, waliishi kwa muda mfupi. Lakini yote hayo ndio matokeo ya hili zoezi. Sasa tukija kuzungumzia kwa nini tunaona kwamba idadi ya watu imejitokeza kubwa sana, hii inaonyesha kabisa uelewa wananchi kuhusu masuala ya ustawi wa jamii walikuwa nao mdogo sana. Na pia kwa kuwa hii kada ni kada ambayo ni kada changa. Hapo nyuma ilikuwa katika wilaya nzima unakuta maafisa ustawi ni wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni kada changa sana. Kwa hiyo watu wengi hawakuweza kufahamu kwamba wapeleke matatizo yao wapi. Watu wengi wamekuwa wakipeleka matatizo yao kwenye ngazi ya mtaa. Ile sehemu ngazi ya mtaa, mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wamekuwa wakiongea na wananchi. Kwa hiyo mgogoro unapokwenda pale alafu unakuwa bado haujapatiwa majibu, basi wanakatia tamaa pale pale, haendelei mbele. Kumbe kuna hatua nyingine zaidi ambazo wanaweza kaenda. Kwa sasa hivi maafisa ustawi wamekuwa wengi kwenye halmashauri zetu, katika wilaya tuna kata zina maafisa ustawi. Kwa hiyo tunaona sasa inaenda inapanuka. Kwa hiyo kwa namna hii tunaona watu wengi huo uelewa mdogo walikuwa nao juu ya masuala ya huduma za ustawi wa jamii.
Kwa majina yanaitwa Halili Halifa Katani, ni afisa ustawi wa jamii kutoka manispaa ya Kinondoni. Kutokana na hili zoezi tunaona kwamba wananchi wengi hawana uelewa kuhusiana na kazi au na mambo yanayofanyika katika ofisi za ustawi wa jamii, na ndio maana tunaona wananchi wengi wameweza kujitokeza, japokuwa kuna wengine tayari walishapita katika ofisi za ustawi wa jamii na wengine walishafika katika mahakama na wengine aidha hawajaridhika na hukumu zilizotolewa, lakini pia wengine hawajaweza kufikia yale makubaliano kukamilika au kama ambavyo walivyokubaliana aidha mahakamani au katika ofisi za ustawi wa jamii. Na labda kwa kwenda mbali zaidi kwamba ofisi za ustawi wa jamii zipo na zinashughulikia masuala mbalimbali ikiwemo pamoja na matunzo ya watoto, migogoro ya ndoa, migogoro ya kifamilia, lakini pia sio hiyo tu, wanashughulikia pia masuala ya watoto wanaokizana na sheria, lakini na wale watoto wa mitaani waliotupwa, waliotelekezwa, pia wanashughulikia masuala ya wazee na walemavu. Kwa hiyo wananchi wengi hawaelewi wapi pa kuanzia na hawajui wapi pa kwenda, na wengi ambao wanaokuja kulalamika unakuta kwamba walishaishia labda ofisi ya serikali ya mtaa au ofisi ya kata, na wanakutana na watu ambao sio maafisa ustawi wa jamii na wanawasuluhisha au wanafika makubaliano ambayo sio. Alafu baadaye anakuja kuanza kulalamika kwamba nilienda ofisi ya ustawi wa jamii au walidanganywa kwamba ni afisa ustawi wa jamii, kumbe sio afisa ustawi wa jamii. Labda wito wangu kwa wananchi ni kwamba maafisa ustawi wa jamii wapo na karibia kila wilaya sasa hivi wapo na wanapatikana, na baadhi ya kata wapo pia. Kwa hiyo kama atakuwa na tatizo lolote linalohusiana na mambo ya kifamilia, mambo ya wazee, mambo ya walemavu, watoto wa mitaani na vitu vyote ambavyo vinahusiana na familia, tunawaomba waje katika ofisi za ustawi wa jamii katika halmashauri Na pale wataweza kupewa maelekezo nini cha kufanya, lakini pia wataweza kupatiwa ushauri mbalimbali kuhusiana na masuala ya ndoa, masuala ya familia, masuala ya malezi na makuzi ya watoto, lakini pia kuhusiana na matunzo ya watoto.
Kwa jina naitwa Zainabu Masilamba, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Ubungo. Kwa kweli jamii inahitaji elimu. Kufuatana na hili zoezi, jamii inahitaji elimu kwa ujumla, elimu ya malezi na makuzi ya watoto, kwa sababu ndio kipengele muhimu sana ambacho mzazi akikipatia matatizo kama haya, watoto kutelekezwa, matukio ya ukatili yanakuwa hayapo. Mzazi anapopata elimu, anapompatia mtoto elimu ya malezi na makuzi, mtoto yule anajitambua mapema, na atakapojitambua ina maana atatambua, atathamini hata utu wa mtu, kwa sababu ukiangalia historia inavyoonyesha kwa kesi hizi nyingi ambazo tumezishughulikia, wazazi wengi wamepitia hayo malezi ya kutelekezwa. Kwa hiyo wanakuwa kwa namna moja au nyingine wanakuwa kama wanalipa kisasi. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi na ushauri wangu, naona kabisa inahitajika elimu kubwa kwa jamii, waweze kutoa malezi na makuzi ya watoto, na hasa hasa wazazi wajitahidi sana kuwalea watoto wao katika misingi ambayo watawakuza wakijua kwamba utu wa mtu unatakiwa uthaminiwe. Na kilichojitokeza hasa katika zoezi hili, wazazi wengi wamekuwa wamepitia katika malezi ambayo wametelekezwa, kwa hiyo na wao wanakuwa kama wanalipa kisasi. Kwa hiyo niombe jamii sasa tujitahidi sana katika malezi ya awali ya watoto, tusipuuzie, tusiseme kwamba watoto ni wadogo. Ni watoto ambao wanahisia, wanaelewa kila kinachoendelea, na mwisho wa siku wanavishika kichwani, na ndivyo ambavyo watakuja kuona kwamba wao yale mazingira waliopitia wao wanaweza wakaona kwamba ni mazingira ambayo ni sahihi kwa sababu wao ndio wamepitia. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi na walezi wa watoto katika hatua hizi za awali za watoto, ni vizuri sana kuzingatia malezi tunayowapa. Tujitahidi sana, kwa sababu malezi hayo tunayowapa ya awali ndio hayo hayo ambayo watoto wanakuja kuthamini utu wao.
Kama ambavyo tumewasikia maafisa ustawi wa jamii, wao wameonyesha changamoto, lakini vile vile wameonyesha ni elimu ya namna gani inahitajika katika jamii. Ni kweli usiopingika kwamba elimu haswa ya mahusiano inahitajika sana kwenye jamii yetu, na malezi na makuzi ya mtoto pia, kwa sababu kama sisi tusipokuwa tumekaa pamoja kama baba na mama, mbali na tofauti zetu tulizokuwa nazo za kimahusiano, mtoto ana haki zote za kufanywa kuwa mtoto bora, ana haki zote za kufanywa kuwa mtoto ambaye yule ambaye jamii inamtaka awe. Atakuwaje kama baba umemtelekeza mtoto? Mtoto hapati elimu bora, mtoto hapati chakula bora, mtoto hapati muda wako. Mimi kiukweli simuoni baba au mama ambaye ametelekeza mtoto kuwa ni baba bora au mama bora, hata kama huko aliko ameenda kuanzisha familia nyingine. Jiulize, ule mtoto uliyemwacha huku nyuma unamwachia nani? Jukumu hili ni la nani? Hebu wewe mwenyewe jifikirie, ungeachwa au usingepata msaada mpaka hii leo, ungeweza kukua na kuwa huyu ambaye leo unatelekeza mtoto? Pale tumeona maafisa ustawi wa jamii pia wamesema kwamba kuna wazazi wengine ambao wenyewe pia walitelekezwa wakiwa wadogo, hivyo hawaoni hasara kutelekeza mtoto leo. Ulishapitia changamoto kama hizo, unataka na mtoto wako apitie hivyo? Hebu tujiulize, tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukatuweka tofauti zetu pembeni na kuweza kuwatunza na kuwalea watoto wetu kwa pamoja. Hii ni Raising Up Friendship. Kwenye Nguvu ya Binti leo tunakwenda kuungana na mwanaharakati wa masuala ya watoto wa kike. Yeye ni mwanasaikolojia, lakini vile vile ni mdau wa haya masuala ya kuwawezesha watoto wa kike. Ameandika kitabu kizuri sana ambacho kitabu hiki mtoto yeyote wa kike akikipata ana uwezo wa kutimiza ndoto zake. Karibu tuweze kukijadili kitabu hiki kwa pamoja. Hii ni Raising Up Friendship. Neema, karibu tena.
Asante.
Hii ni mara ya pili au ya tatu tuko nawe kwenye Raising Up Friendship.
Yeah.
Lakini leo tunakuja kuongea na binti na umemletea kitu kizuri sana, A Girl in Me, msichana ndani yangu. Wazo la hili lilitoka wapi?
Wazo la hii A Girl in Me ilikuwa ni kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiria mwaka 2012 nikiwa shule. Nilikuwa najaribu kuwaza baadhi ya vitu ambavyo mimi kama nikiwa msichana nilikuwa navipitia. Then nikawa nafikiri kwamba mimi nikiwa na umri ule kama ningepata mtu wa kuniongoza au wa kuniambia kitu hiki angenisaidia vipi au ningeweza kubadilisha maisha yangu kimtindo gani. Kwa vile vitu nilivyokuwa navipitia, navipatia, navikosea, nikawa na vidocument.
Ukawa na vidokumenti. Mabinti wengi sasa hivi hawana nafasi ya kudokumenti au hata kusema kujipongeza kwamba lani katika vitu vyote ambavyo nimefanya labda leo hivi nimefanya vizuri, hivi nimefanya vibaya. Tatizo linakuwa liko wapi? Ni sisi hatupati nafasi. Wewe mwenzetu ulipata wapi ujasiri huo wa kusema nijitathmini?
Ya, mimi ni mama, mtoto wangu wa kike ana umri wa miaka 12 sasa hivi, lakini nilipata mtoto nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo na mtoto wangu pia nikiwa nafikiri jinsi gani ambavyo naweza nikasaidia mabinti wengine, nikimfikiria pia na binti yangu, nikawa nawaza kwamba ni vitu gani ambavyo nahitaji kumwambia au vitu gani ambavyo nahitaji kumweleza ili vimsaidie yeye aweze kutimiza ndoto zake au aweze kujitambua mapema.
Kuna nini ndani ya binti in me, a girl in me?
Ndani ya Girl in Me kuna vitu vingi. Kwanza kuna jinsi ambavyo nimeeleza vitu vingi ambavyo vinamhusu binti, ajitambue, ajipende, ajiamini, ni jinsi gani anaweza kujipenda mwenyewe kwanza.
Naona kujitambua yeye mwenyewe, kujiamini, yes,
Wanasema ile personal love, watoto anaweza akaidevelop vipi, lakini jinsi ya kupanga malengo yake kama binti, lakini pia jinsi ya kuweza kujieleza mwenyewe, ya kuwa na furaha.
malengo ya naona kuwa na furaha. Naona kuna vitu vingi, wewe umegusa kila kitu maisha ya binti kweli kweli. Hichi ni kitabu ambacho nafikiri si cha kukosa binti, na mimi mtoto wangu nitabidi tu nimchukulie kwa sababu kweli kinaupa ule ujasiri wa binti. Sasa mzazi, unajua watu wengi tunakosa mwongozo kutoka kwa wazazi wetu. Unahisi mzazi afanye nini hii leo aweze kumwongoza mtoto wake vizuri, aweze kufikia hii furaha yake, aweze kujitambua, kujiamini na vyote ambavyo katika hichi kitabu?
Unajua Hilda, sasa hivi kuna tatizo moja, wazazi wa umri wetu sasa hivi wengi tuko busy sana na kazi. Yaani muda mwingi unazunguka huku unafanya hiki, kwa tunakosa nafasi ya kukaa na watoto wetu. Kwa hiyo tunaweka vizuizi zaidi kuliko kuwaeleza nini kinatakiwa kufanyika, lakini pia hatupati muda kusikiliza toka kwao. Mazingira yamebadilika, watu wamebadilika, kila kitu kimebadilika. Maisha ambayo tuliishi sisi na wanaoishi watoto wetu sasa hivi ni tofauti.
Ni tofauti,
Kwa hiyo ni muhimu sana tukasikia pia toka kwao. Changamoto zetu sio changamoto zao. Maneno wanaoongea sasa hivi watoto utasikia wanaongea mambo ya download, sijui Play Store, sisi vitu ambavyo tumevijua ukubwani.
hatukuvijua.
Kwa hiyo changamoto za mtoto wa kike wa sasa hivi na changamoto za kwangu mimi ni tofauti. Kwa lazima kama wazazi tupate muda sana pia kusikia toka kwao ili tuwaelewe na tutafute njia sahihi za kuweza kuwasaidia.
Mtazamaji wangu, kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, hii ni Raising Up Friendship na hapa tunaangalia ile nguvu ya binti, lakini tuko hapa na Neema Mwaseba ambaye ana kitabu chake cha A Girl in Me, yani binti ndani yangu. Jukumu letu sisi kama wazazi ni lipi? Hapa tumemsikia Neema Mwaseba akituambia kwamba tuwasikilize watoto wetu, tupate maoni yao, lakini vile vile tujue kwamba changamoto zao na za kwetu vyote vimebadilika. Bado niko na Neema Mwaseba. Neema, tunataka kumwambia binti awe na furaha. Hebu twende kwenye ile sehemu tu ya binti kuwa na furaha. Hebu tupe kidogo, binti atakuwaje na furaha?
Ya, unajua watoto wengi sasa hivi ulishasikia kuna mtoto alijitupa baharini, kuna kipindi kama miezi kama kadhaa hivi imepita. Unajiuliza ni mtoto mdogo kwa nini amefikia hatua kama hiyo? Kwa na ni watoto wengi ambao wako wana umri wa teenagers, watoto wanaokuwa hawana furaha. Hawana furaha kwa sababu wengine hawajikubali vile walivyo. Utandawazi umekuwa mwingi. Mwingine akamwona mtoto wa jirani kavaa nywele kafanyaje, mwingine sijui kawekwa hivi, yeye anaona labda ameumbwa na maumbile haya, anakuwa hajajikubali. Kwa hiyo kwenye kumuelezea binti jinsi ya kudevelop furaha yake, nimeelezea sana jinsi ya binti kujikubali yeye kama alivyo, kuona kwamba yeye vile alivyo, hivyo hivyo alivyoumbwa, kuna sababu maalum ambayo ameumbwa hivyo alivyo. Kwa ajikubali, ajipende hivyo alivyo, lakini pia kuwa na shukrani ya vile vichache ambavyo anavyo. Sababu katika umri huo mara nyingi watoto wanataka sasa kujifananisha, kujilinganisha, kwa nini mimi siko hivi, kwa nini mimi sina hiki, yule ana hiki. Kwa hiyo nimejaribu kumweleza binti kwamba vile alivyo navyo, hata kwa uchache alivyo navyo, anaweza akawa na shukrani kwa sababu kuna wengine hawana hata vile vichache ambavyo yeye anavyo. Kwa ile hali ya yeye kujifunza jinsi ya kuwa na shukrani, kujikubali, inamsaidia binti kuwa na furaha.
Kuwa na furaha. Tunakwenda mwisho. Mimi nataka mabinti wote wanaoangalia Raising Up Friendship wakipata hichi kitabu, wanakupataje ili waweze kukipata hichi kitabu?
Hichi kitabu kipo tayari kwenye baadhi ya maduka na kuna baadhi ya shule za sekondari ambazo nimesambaza kwenye library, nime donate.
Kama Jangwani nimedonate na baadhi ya shule Dodoma nimeshakipeleka na ninaendelea kudonate kadri ya uwezo wangu, kwamba natamani karibu kila shule ambayo ni ya mabinti au ina mabinti wawe na hizi kopi hata 3 au 5 ili kila mtoto aweze kuaccess akiwa shuleni. Lakini pia unaweza ukanipigia kwenye namba yangu kama unakihitaji, labda una mtoto, naweza nikahitaja baadaye, lakini nafikiri hivyo.
Kwenye mitandao ya kijamii
Ya, kwenye mtandao wa kijamii unaweza ukanipata kwenye Instagram page yangu mwanamke chanya underscore mwanamke underscore chanya, au Facebook @Neema Mwasyeba, napatikana.
chanya. Neema, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Naamini binti akipata hichi kitabu kuna kitu atajifunza, na hongera sana kwa kutusaidia mabinti wetu. Vitu ambavyo viko katika hichi kitabu ni vitu ambavyo binti anatakiwa kuvipata.
Ya, ni kweli kabisa.
Basi mtazamaji wangu, nilikuwa na Neema Mwasyeba, mwanamke chanya, ametupa kitabu kizuri sana kwa ajili ya mabinti zetu.
Asante Hilda.
Endelea kuwa nasi.
Kila mmoja anafahamu kwamba swala zima la malezi na makuzi ya mtoto si swala jepesi, na ni swala ambalo linawahitaji wazazi wote wawili, baba na mama. Sasa kama mmojawapo asipotimiza wajibu wake vizuri, ni vigumu sana kuweza kumpata mtoto yule ambaye kila mtu anataka awe. Tukumbuke kwamba kila mtu anataka mtoto asome vizuri, aje apate kazi nzuri, mwisho wa siku aje kukusaidia. Sasa hili swala la mzazi kumtelekeza mtoto mmoja, hili swala la mzazi kutokuwa karibu na mtoto wako, mwisho wa siku tunategemea mtoto wa namna gani? Mtoto anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko na mama anayelalamika kwamba tusingekuwa na maisha haya kama sio baba yako. Mtoto anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni katika umri mdogo na baba analalamika kwamba mimi ningekuwa siko hivi, wewe ungekuwa hauko hivi kama mama yako asingekutelekeza. Ni vitu ambavyo vinawafanya watoto waje kuwa na tabia za tofauti sana. Ni vitu ambavyo vinawafanya watoto washindwe kuja kuwa na mahusiano mazuri wao kwa wao wenyewe, lakini mahusiano mazuri kwa wazazi, mahusiano mazuri kwa watu wa jinsia tofauti. Mwisho wa siku mtu anakuja anapata kazi, anashindwa kuhusiana vizuri na wafanyakazi wenzake. Anakuja kupata mume, anaolewa, anashindwa, au mke anashindwa kuwa na mahusiano mazuri na mwenzake kwa sababu tu kuanzia akiwa mdogo alichokuwa anakiona katika maisha yake ni lawama, ni malalamiko, ni maisha magumu, ni maugomvi kati ya wazazi. Lakini kubwa zaidi alikosa kupata elimu kwa urahisi kwa sababu tu kuna mzazi mmoja pale hakutimiza wajibu wake. Wewe mzazi ambaye unanisikiliza sasa hivi, jifikirie upya kwamba huo ujana, huo umri uliokuwa nao pia unakwenda. Tunavyowekeza kwa watoto wetu, tunawekeza kwetu pia. Ni kweli kwamba si lazima kila unachokifanya kwa mtoto wako basi aje kukulipa baadaye, hapana. Lakini kuna shukrani fulani ambayo mtoto ukimfanyia vizuri akiwa mtoto atakuja kukulipa vizuri na wewe utakapokuwa mtu mzima. Hata kukupigia tu simu, sasa unakaa mtoto haoni hasara, anamaliza mwezi hajaongea na wewe. Wewe ndio mzazi umeshakuwa unahitaji kuwa karibu na watoto wako, lakini unawatelekeza, hawana muda na wewe. Au unawekeza kwa watoto wengine. Kuna wazazi ambao wanaacha watoto wao wenyewe, wanakwenda kuwekeza kwa watoto wa watu wengine, wa wake zao wengine, wa waume zao wengine, wakati watoto wao wamewacha wanahangaika. Huyo mtoto hawezi kuja kuwa mtu bora, atakuja kuwa mtu bora kwa shida sana, atasumbua jamii, atafanya watu washindwe kumuelewa, atafanya ashindwe kukubalika, atafanya watu washindwe kuwa naye karibu kwa sababu tu mzazi umewekeza kitu kibaya sana kwa mtoto wako. Ni wajibu wetu sasa hivi sisi wazazi kujifikiria upya, kuangalia hawa watoto ambao tunawalea sisi, tunawalea katika msingi gani, tunataka waje kuwa watu wa namna gani, lakini mwisho wa siku tunataka sisi mwisho wa siku tuje tuvune nini kutoka kwao? Tuje tuvune lawama, tuje tuvune hongera, tuje tuvune kitu gani? Ile wanasema ile alama ambayo tunaiweka kwetu sisi kupitia watoto wetu ni alama namna gani? Mimi naitwa Hilda Ngaja, mtoto wangu vyovyote itakavyokuwa atakuja kuwa na Ngaja sehemu. Mimi nataka kuja kuweka kitu gani kwake? Basi sisi wote ni wazazi na hao wote ni watoto wetu. Rising Up Friendship ni kipindi kinachozungumzia masuala ya malezi, mahusiano, wanawake, kuwapa nafasi watoto wa kike na kuwawezesha vijana kuzitambua changamoto na kuzigeuza kuwa fursa. Ni kila Jumatatu saa 11:30 jioni na marudio ni kila Jumatano saa 6:30 mchana na kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Ni hapa hapa Channel 10 na mimi Hilda Ngaja.
Shukrani za pekee kwako mtazamaji wangu kwa kufuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Wiki hii tumekuwa na kipindi maalum kabisa cha kuzisapoti harakati za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, za kuhakikisha kwamba wamama waliotelekezwa watoto wanapata sapoti ya matunzo kutoka kwa wazazi wenzao. Nishukuru sana Channel 10 kwa kuweza kurusha matangazo yetu haya. Siabi Production, asante sana kwa kutengenezea kipindi kizuri sana kama ulivyokiona hapo. Asante pia Justdoll Beauty Mwananyamala kwa kutengeneza na kutufanya niwe na muonekano mzuri sana. Basi mpaka wiki ijayo kwenye Raising Up Friendship, sina la ziada. Kwa heri.